Soko la Marikiti hapa Zanzibar, ambapo unaona hapa ni washabiki wa Young Africans Sports Club wakiwa wamejitokeza hapo, kila mmoja akionyesha shauku kwelikweli kuwaona wachezaji. Lakini wachezaji ni kwambie tu ya kwamba ni Feisal Salum akiwa na rafiki zake anakwenda kuwakaribisha kwenye mchezo wa hisani kati ya Team Road na Magari ya Mchanga. Na hapa unaona ni kijiwe hiki, mambo ya gahawa gahawa gahawa. Hivyo wenyewe wanakuambia Feisal anapita kusalimia. Wacha niseme hiki kichwa jamani, shughuli hizo zinaendelea. Bwana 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 bwana. Kaka naomba nisome hicho. We kaka, kaka naomba waungo mara moja. Hizi ni burudani upate sehemu nyingine zaidi ya Zanzibar. Imeandikwa Zanzibar. Hii imeandikwaje kaka? Samahani, naomba unisomee. Kima Punjubigi. Zanzibar Kima Punjubigi. Jamani, hii shughuli hii ni vitu ambavyo unakutana navyo Zanzibar tu peke yake, huwezi kukuta sehemu nyingine yoyote. Yuko wapi kaka? Njoo. Njoo bwana. Haiwezekani hii shughuli uliyoonyesha hapa inamaanisha nini mwenzangu?
Ndio.
Kupanda kwenye ungo mambo hayo vipi?
Hapa leo tunamaanisha kwamba leo namfunga mtu tatu yani bila kumwacha yani.
Unamfunga nani?
Namfunga huyo Team Road huyo.
Team Road.
Ndio.
Kwa maana sasa Feisal anacheza timu gani kwani?
Team Road ndo anacheza Faisal.
Kwa hiyo ndio unamfunga.
Ndo namfunga eti.
Kwa hiyo wewe Magari ya Mchanga. Kwa hiyo tambo zako za kufunga Feisal.
Ah, ndio maana yake mimi simkubali. Ah, ndio maana yake eti.
Kwa nini umkubali Feisal?
Simkubali tu kwa sababu mimi mwenyewe mtoto wa nyumbani lakini simpendi.
Yeye ni mtoto wa nyumbani hivyo. Wewe unampenda nani?
Mimi nampenda nani huyo? Simjui.
Wewe timu gani? Wewe shabiki wa timu gani kwani?
Timu nani? Timu Magari ya Mchanga.
Sawa, ni Feisal Salum Feitoto akiwa anawasili hapa kwenye kijiwe cha gahawa ambacho kimeandaliwa. Aweze kufika Feisal na rafiki zake awakaribishe, na hapo mambo yaendelee, mambo ya Zanzibar. Salum Abubakar Salum Sure Boy, lakini Victor Akpan naye yuko hapa, shangwe hizo. Lakini pia kinachoitwa hapa ni Awesu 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 naye yuko hapa, kijiwe cha gahawa Zanzibar. Mambo yameamka jamani, watu wako vizuri. Haya ni mambo ambayo unakutana nayo Zanzibar tu, labda ukitaka kuonaona vitu kama hivi, labda Tanga, mambo ya pwani pwani, haya yo ndio unaweza kuyakuta, lakini sehemu nyingine vitu hivi vinaweza vikawa vigeni jamani. Kwa hiyo mambo ya tende hayo bwana we, mambo ya gahawa, kahawa hiyo inaendelea hapo. Wachezaji wamepokelewa vizuri vizuri, si haba. Wachezaji wanaulizia jamani, Mayele mzee wa kutetema yuko wapi? Feisal ameshazungumzia kwamba Mayele amepata dharura, imebidi aende kwao DRC Congo, lakini mwisho wa siku kila kitu kitakuwa kiko vizuri. Na hii ni kuelekea mchezo wa hisani kati ya Team Road na Magari ya Mchanga, mchezo ambao utachezwa uwanja wa Amani majira ya saa 10 za jioni. Team Road wanaongozwa na Feisal Salum, Salum Abubakar, Salum Sure Boy, Victor Patrick Akpan, Awesu Awesu na wachezaji wengine wengi ambao tutakwenda kushuhudia burudani. Ndicho ambacho kinaendelea hapa. Naona ni Mwinyi Mkuu huyo, mwimbaji wa taarabu kongwe na anafanya vizuri, na yeye ni mwanachama na shabiki wa Young Africans Sports Club tawi la Yanga WhatsApp Zanzibar. Tawi lao juzi tuliambiwa limekidhi vigezo, na yeye amefika hapa akiwa na furaha kweli kweli, akiwa anasalimiana na wachezaji. Unaweza ukashuhudia hapo. Shughuli hapa imeshaisha, kwa maana hapa ilikuwa ni Feisal wanapita tu kusalimia na kunywa kanywa gawa hapo na wachezaji wenzake. Saizi wanaondoka wanaelekea sehemu nyingine kwa mujibu wa ratiba ambayo tumepewa.
Watu walikuwa wako wengi sana.
Walikuwa wako wengi wapi Awesu? Awesu akiwa anacheza na kipaza cha Mpenja TV jamani, mmemsikia. Vipi tumkabidhi kipaza au? Tayari wanaondoka hapa eneo ambalo la soko kuu la Zanzibar Market hapa. Na unaona Zanzibar kumechangamka mapema sana. Haya ni mapokezi mazuri na kuchangamka zaidi.
Kwa Wazanzibari kumpokea mtoto wa nyumbani Feisal. Unamuulizia Mayele? Unatakaje? Angekuja ungefanyaje? Ungetetema? Wewe sio Yanga, sasa unamuulizia Mayele wa nini? Amemuulizia Mayele alafu anasema yeye sio Yanga. Sasa sijui ile ndo baniani mbaya lakini kiatu chake dawa.
Baada ya kuwasili Zanzibar na kupita maeneo mbalimbali, Feisal akiwa anasalimia washabiki zake na wapenzi wa Young Africans Sports Club, kama ambavyo unaweza kushuhudia, pita kijiwe cha kahawa, akaweza kupata kahawa pale yeye na wachezaji wenzake wakina Sureboy. Lakini na sasa hivi unaona hapa tunapita maeneo mbalimbali na mjini Zanzibar kuelekea sehemu ambayo imeandaliwa maalum kwa ajili yao waweze kupumzika, na jioni saa 10 waweze kwenda kucheza mchezo wa hisani kati ya timu Road ambao watacheza kina Feisal na timu ya Magari ya Mchanga katika uwanja wa Amaan majira ya saa 10 za jioni. Na hii ni wakati wa mapumziko kabla ya timu kwenda pre-season. Tunafahamu ligi kuu imemalizika na Young Africans Sports Club kuwa mabingwa 2021, 2022, lakini pia kuchukua kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo walicheza na wagosi wa Kaya Coastal Union katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Na sasa hivi kuna mechi za hisani kadhaa zinaendelea. Kwa leo Feisal anakwenda kucheza, lakini tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu 2022 pia tutakwenda kushuhudia mchezo uliopewa jina la Wape Tabasamu kati ya timu Dickson Job na timu Kibwana Shomari kule Morogoro. Ni wachezaji wakiwa wanarudisha fadhila kwa jamii na watu wenye uhitaji maalum. Hapa naona Zanzibar ni kwa namna gani ambavyo ilivyokuwa iko vizuri, wenyewe wanaita Miami ndogo. Ukisikia Zanzibar basi ukimuuliza mtu wa Zanzibar atakwambia hii ni Miami ndogo, na ndicho ambacho kinajidhihirisha ukiwa unaangalia hapo. Tukiwa tunapita ni baadhi ya maeneo tu haya tunapita. Na tayari sasa wameshafika katika hoteli ambayo wameandaliwa kwa ajili ya mapumziko, wapate kupumzika, na baada ya hapa tukutane uwanja wa Amaan anapokwenda kucheza na Magari ya Mchanga, Team Road na Magari ya Mchanga katika uwanja wa Amaan. Nimefanyaje jamani? Kitu ambacho kinawafurahisha wachezaji ni kuniona kila eneo ambalo wanakwenda wanakutana na mimi. Hapo unamuona Sureboy anasema we kila sehemu upo, lakini Awesu Awesu yeye ndo anacheka tu kutuona Mpenja TV kila sehemu tupo. Feisal akiwa anaongoza wachezaji wenzake anaingia katika hoteli ambayo imeandaliwa waende kupumzika. Mambo yote yamehamia Zanzibar. Mambo mazuri tunaanzia Zanzibar, na baada ya hapo Mpenja TV tutakwenda kila sehemu. Letu kubwa tunazungumza michezo. Awesu Awesu vipi, wanataka upige shoki hapo? Piga shoki sio mbaya. Nimeambiwa una kipaji cha kucheza kingine. Sureboy unasema? Nimefanyaje? Unaniona kila sehemu.
Tayari tumeshuhudia Feisal Salum akiwa amewasili akiwa na Awesu Awesu, Victor Patrick Akpan, lakini pia Salum Abubakar Salum Sureboy, rafiki zake wakiwa wamemsindikiza kwenye mchezo wa hisani kurudisha fadhila kwa jamii yenye uhitaji maalum, ambapo watakwenda kucheza mchezo wa hisani kati ya Team Road na timu Magari ya Mchanga uwanja wa Amaan Zanzibar. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu ni kuzungumza michezo. Popote tunapoona kuna michezo basi tunazungumza, na ndio maana unaweza kaona hapo wananitania kina Sureboy wanasema wewe kila sehemu upo, na sisi ni furaha kwetu kuona kwamba naona kile ambacho tunakifanya. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na fao, lakini mashine aina ya XCMG,
Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi mkabala na Shell ya Big Bone. Tunaendelea kula raha Zanzibar, wako vizuri.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.